الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, katika fursa hii adhimu tuliopata, bali tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kwa mara nyingine tena kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumekuwa tukiomba kwa Mungu kila mwanzo wa darsa zetu za Ramadhani kwamba Mungu atufikishe mwezi unaofuata na unaofuata. Alhamdulillah, Mungu katupa fursa hiyo ya kuweza kufikia mwezi huu, mwezi wa machumo. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, tunamuomba pia Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuchota kama si kukomba thawabu na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kisima ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia tuweze kuchota kwa kadri ya kila mmoja kwa uwezo wake. Atakayechota kwa kijiko, ahlan wa sahlan, atakayechota kwa ndoo, kwa pipa, kila mmoja kwa khiari yake. Kwa hiyo Mungu atupe taufiki tuwe na chombo kikubwa cha kuweza kuchota fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kadri inavyotarajiwa. Allahumma amin. Lakini kabla ya kuanza darsa yetu ambayo imetambulishwa katika mitandao yetu kwa muda kidogo, ningependa tu tutoe ujumbe wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyokuwa ndani ya Qur'an. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, tunayaasi, tunafanya maasi ya kila sampuli, na ndivyo tulivyokuwa wanadamu. Tumeweza kunajisisha vinywa vyetu, miguu yetu, maungo yetu, macho yametizama mtizamo wa khiana, masikio yetu kwa kipindi chote kile yameweza kusikiliza lahwi na kusikiliza ghiba. Hakuna mmoja anasalimika na hivi vitu kwa mwaka mzima, kuwa kasikiliza asiyofaa, kasema asiyofaa, katizama visivyofaa kutizama. Kwa hivyo tumechafuka kwa ujumla, tumechafuka.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu ametupa fursa sasa ya kujitakasa, kuondosha ukurutu, kuondosha nongwa ya mwaka mzima, kusafisha vinywa vyetu. Tutumie fursa hii ya kuweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na wito wake katika surati Zumar aya 53 aliposema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim huwal fa'ulul fa'ilu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar aya 53, enyi waambie, e Muhammad, qul, waambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmezidhulumu nafsi zenu. Asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu ni dhambi nyingine kubwa pia. Kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu pia ni dhambi nyingine kubwa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu Allah anasamehe madhambi yote, hata shirki pia, kwa sababu wengi katika masahaba walikuwa mushrikun, walipoacha shirki wakaingia katika Uislamu. Alislamu yajubu ma qabla, Allahumma ila mtu awe ni mushrik na afe katika hali ya shirki, akakutana na Mungu waliyadhu billahi akiwa mushrik. Lakini katika hali ya kawaida mushrik akiacha shirki Mwenyezi Mungu anamsamehe, wa ila ingekuwa hakuna haja ya kufanya tablighi, kuwavuta watu katika Uislamu ili hali wana imani ya shirk. Kwa hivyo ndugu zangu, ni fursa hii Mungu ametangaza kwa kusema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu, tena kawaita ni ibadi, waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafuru arrahim, hakika yeye ndiye, hakuna mwingine, ndiye al-Ghafuru, mwingi wa kusamehe, arrahim, mwingi wa kurehemu. Na israfu kwa umma wa watu wavivu wa kufikiria, umma uliolala, umma wa Waislamu, israfu wanaifahamu katika maana dhayiq, maana finyo, wanaifahamu katika ile maana ambayo ni naro, sio broda. Wanafahamu israfu kwenye chakula. Ukizungumza na Muislamu leo hii israfu, akili yake yote inakwenda kwenye chakula tu, kwamba israfu bwana, usimwage chakula bwana, kwa sababu Waislamu ndio huko tu wako. Lakini israfu ni kufurutu ada, ni kuvuka mipaka katika jambo lolote. Kwa hivyo tumefanya israfu nyingi, macho yetu yamefanya israfu ya kutosha kwa mwaka mzima, pengine na kuzini, waliyadhu billah, kwa sababu unapoandikiwa kuoa ukavuka mipaka ya ndoa ukaenda mpaka nje ya ndoa kutafuta ile huduma, umefanya israfu. Maana ya israfu ni kufurutu ada, na kutokufurutu ada. Ada ni ipi? Ada ni ule ukati na kati katika mambo. Ukila kupindukia ni israfu. Ukienda mbio katika mambo yako ukavuka mipaka ya Kiislamu, man yataadda hudud Allah, anayevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu kafanya israfu. Na ndio Mungu akasema katika surati Ash-Shu'ara aya 151, wala tuti'u amra al-musrifin, na wala msitii amri za musrifin, wenye kufanya israfu. Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kwamba musrifin.
Nani? Ni wale ambao wanafanya uharibifu katika ardhi wala hawatengenezi. Israfu maana yake ni pana zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusamehe kwa israfu zote tulizofanya na atupe taufiki katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuweze kukoga vizuri, tutokwe na nongwa zote na ukurutu wote, ili tukitoka tumependeza kama bwana harusi, kama bibi harusi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Allahumma amin. Sasa baada ya hayo turejee katika darsa yetu. Unwani ya darsa iliyotangazwa ilikuwa ni Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Si kawaida sisi kwenda mwendo huu katika tafsiri ya Qur'ani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kutokana na baadhi ya maombi kwa vijana wetu wanaharakati waliotaka kwamba maudhui hizi za mwezi wa Ramadhani zinazotolewa na mashehe mbalimbali ziandikwe kama kitabu, na vijana wakapewa fursa ya kushindania hilo, tulilazimika kwamba mara hii tufanye aina ya tafsiri inaitwa at-tafsiru al-mawdhu'i, tafsiri ya kimaudhui. Yani tunatizama maudhui kisha tunatizama Qur'ani inasema nini katika maudhui hayo. Ndio maana tukasema Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Lakini Surati Rumi itakuwa ndio mshika bendera wetu katika kutuongoza katika hayo, japo tutatizama mengine mengi yanayopatikana katika sura mbalimbali. Sasa hiyo ndiyo mada, na moja katika sababu za kuiteua Surati Rumi, mbali na kuwa inafanana sana na maudhui tulioichagua ya Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu, mbali na hivyo ni kwamba katika mwezi huu wa Shaabani uliopita, mmoja katika wanafunzi wetu wanaohudhuria sana katika darsa za Ramadhani aliuliza suali kuhusu Surati Rum na kule kutajwa Warumi. Hatukupata muda wa kumjibu vizuri, basi hili nikaondoka nalo, nikaona kuna dharura kwamba mwaka huu na Ramadhani hii tufafanue zaidi kuhusu hilo. Sasa kwa nini tumeteua Surati Rum? Majibu ni kwamba Surati Rum inaweza kuchukua na kukidhi sehemu kubwa ya maudhui ambayo tumeichagua. Surati Rum inaweza kukidhi kwa kiasi kikubwa sana maudhui tuliyoiteua. Ukitizama aya ya kwanza mpaka ya 7 ya Surati Rum, ukitizama aya ya 9 mpaka ya 10 ya Surati Rum, ukitizama aya ya 20, aya ya 29, aya ya 39, aya ya 43, aya ya 60, zote hizi tutazitizama insha Allah, utaziona kwa kadri gani zinahudumia maudhui yetu na nyingine ambazo hatujazitaja. Kwa tukaona kuna dharura ya kuongoza na Surati Rumi katika haya. Sasa muundo wa mazungumzo yetu utakuwaje? Tumetengeneza muundo ili umsaidie yule atakayetaka kuandika kwa kutumia lecture yetu ambayo itakuwa imesajiliwa. Muundo utakuwa rahisi sana, tumeurahisisha kwamba kutakuwa na utangulizi ambao tumeutoa utahusu Surati Rumi na kwa nini iwe ni kinara katika kutuongoza, lakini tutazungumza kuhusu Qur'ani. Hizi mafahimu tatu kwanza, Qur'ani na ustaarabu wa mwanadamu. Tuna neno Qur'ani, tuna neno ustaarabu, tuna neno mwanadamu. Qur'ani, ustaarabu, mwanadamu. Hatuna lengo la kutambulisha Qur'ani ni nini, kwa sababu kila mmoja anafahamu Qur'ani ni nini. Lakini tunapokuja kuizungumzia Qur'ani, Lengo letu ni kutaja zile staarabu, civilizations, hadharat zile zilizotajwa ndani ya Qur'an. Lengo ni kutaja staarabu mbalimbali, civilizations mbalimbali ambazo zimetangulia hata kabla ya Bwana Mtume, kabla ya Mtume kutumwa, lakini zimetajwa ndani ya Qur'an, zimesimuliwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo upande wa Qur'ani tutatizama hayo. Tukitoka hapo tutatizama ustaarabu kuanzia maana yake na nguzo zake na ideolojia mbalimbali zinazotawala hilo. Kisha dhana ya mwanadamu, kwa nini isiwe ni Muislamu? Kwa nini tuzungumze kuhusu mwanadamu? Nalo tutalitizama. Nyingine ya Kiswahili. Ndugu zangu, haya ndiyo maudhui ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kuyatimiza. Sasa baada ya kuyataja hayo, tutizame suala la Qur'an. Qur'ani, kitabu hiki alichoshushiwa Bwana Mtume, kina mambo mengi. Miongoni mwa mambo yaliyomo ndani ya Qur'ani ni kutaja matukio ya watu waliowahi kutangulia katika uso wa dunia hii, wakaishi, wakafanya waliofanya mema, wakaondoka salama, au wakafanya maovu na kisha hawakuondoka salama. Na huu ndio ufupisho wa historia, kwamba wamekuja wakaishi, wakafanya waliofanya, walipotoka wakatoka salama, alhamdulillah, tunasimulia habari zao. Kisha kuna wengine walikuja wakaishi, wakafanya vituko vyao, mpaka ulipofikia muda wa kuondoka hawakuondoka salama. Na dhana ya kwamba historia ni matukio, ni masimulizi ya matukio yaliyopita, si kweli. Kwamba historia ni narration ya past events, ni kusimulia matukio ya vitendo vilivyopita. Hiyo sio maana ya historia. Ni historia kwa maana ambayo ni finyu, haisaidii, na ni katika maana ambazo wataalamu wanazipinga, akiwemo Ibn Khalduni. Kwa kupinga kwake maana hiyo kulimfanya awe ni mtu maarufu katika dunia hii, kwa sababu alieleza zaidi ya hivyo. Lakini ukisoma maelezo ya Ibn Khalduni katika kueleza historia utagundua kwamba hakuna jipya sana alolisema Ibn Khalduni zaidi ya kutafsiri matukio yaliyokuwa ndani ya Qur'ani na namna yalivyoelezewa. Yaani huyu Ibn Khalduni alionekana kwamba ameleta mapinduzi katika falsafa ya historia. Kwa sababu gani? Wazungu wanamtambua kama mtu aliyeleta mapinduzi kwenye falsafa ya historia, lakini sababu ni kwamba alikemea kufanya historia ni masimulizi ya matukio yaliyopita. Kisha mtu akakomea pale, akaonesha kwamba zaidi ya hapo lazima watu wajifunze katika historia kitu kinachoitwa al-ilalu wal asbabu. Al-ilalu wal asbabu katika dhana ya kifalsafa ni kuonyesha sababu zilizosababisha matukio, kwa sababu sababu zile hazijakoma, zipo na zitaendelea kuwepo, na kama zilikuwepo zikasababisha matukio, leo hii zipo vile vile zinaweza pia kusababisha matukio. Na hii ni concept ya Kiislamu, ni dhana ya Kiislamu. Kwa hiyo Qur'ani ilipokuja kuzungumza civilizations, ustaarabu wa kaumu mbalimbali, watu mbalimbali waliotangulia, si kwa sababu Mungu alitaka kutusimulia tu tuburudike matukio ya watu waliopita.
Ni kwa sababu alitutaka tuchukue al-akhdhu bil asbabi, tufahamu sababu, tujifunze. Kwa maana hiyo ni kwamba wataalamu wa kisasa wanasema, kwa hivyo historia sio kusimulia tu matukio ya kweli, fact yaliyopita, lakini vile vile ni kujaribu kutambua matukio yatakayofuata, yani kujaribu kutambua yale yatakayofuata, si kutabiri, bali kuzungumza kitu kinachoitwa probability. Kwa hivyo historia haikufanyi utabiri matukio yajayo. Hii dhana ya utabiri sisi hatuna hii, bali maana yake ni kuzungumza uwezekano wa matukio yajayo, na kama kuna uwezekano wa kutokea, ina maana kwamba sasa kuna uwezekano wa kuweka mikakati ya kuzuia yasitokee. Yaani historia ikiwa inaweza kukusaidia kutambua uwezekano wa matukio fulani kutokea, ina maana kwamba historia pia inakusaidia kuzuia uwezekano wa matukio fulani kutokea. Pale ndipo ambapo historia itakuwa ni tiba kwa jamii. Inaweza kutambua yanayoweza kutokea, yani probability, na wakati huo huo kwa kuwa inaweza, basi inakusaidia kuzuia. Sasa hakuna nafasi ya kusema historia ni matukio yaliyopita tu. Tunaweza kusema sasa ni matukio yaliyopita na yajayo. Na kwa kuwa binadamu hana control na matukio yaliyopita, anatafuta control na matukio yatakayotokea, yanayoweza kutokea. Ikiwa historia haina maana hiyo, basi ni historia ni burudani tu, itabaki kuwa nini? Ni burudani peke yake. Sasa Suratu Rum, Mungu kaiita jina hili, anataja Warumi, anataja Urumi, anataja Ulaya. Lakini wakati sura hii inashuka, Mtume bado yuko Maka. Haya, Mtume yuko Maka, ndugu zangu, Maka tunaifahamu ndogo vile ilivyokuwa. Mtume hana vyombo vya mawasiliano vya kufahamu kwa urahisi kama leo hii habari za Warumi. Qur'ani sura nzima inapewa jina la hawa Warumi, la nchi na himaya hiyo. Maana yake ni nini? Angalau ingekuwa Mtume kishahamia Madina, tungesema sasa Mtume kafikia mahala ashafunguka sasa na jamii mbalimbali. Pale Madina kuna dola, pale Madina kuna watu wana jirani ambao asili yao wa Yemen, kwa hivyo kuna watu wa asili ya Yemen. Pale Madina kuna Mayahudi, pale Madina kuna watu wametoka huku kulia na kushoto wamekusanyika pale. Angalau tungemuelewa sana Mtume kwamba sasa amekutana na watu wa mataifa mbalimbali, lakini huyu Mtume bado yuko Maka, Maka ndogo vile, hajafunguka kueneza jambo lake nje, na akawa yeye kiongozi, ni mtawala nje ya Maka. Anashushiwa sura inayotoa taarifa za Warumi. Maana yake ni kufungua sasa ulimwengu wa Kiislamu, kuunganisha na ulimwengu wa kimataifa, ni kuondosha pazia kwa Waislamu, kuwaambia jamani, dunia ni pana kiasi hiki, ni kuwaambia kwamba kuna zaidi ya Maka na kuna tawala nyingine, na si kunazo tu, bali zina ushawishi juu ya utawala tuliokuwa nao, kama tutakavyoona. Zina ushawishi katika Maka yetu, ushawishi katika hiyo Yathrib Madina, ushawishi katika ulimwengu wa Kiarabu vile vile. Kwa hivyo Mungu akaanza kwa kumwambia Mtume, ghulibati Rum, Warumi hawa watu wa Roma wameshindwa. Wameshindwa katika nini? Katika vita. Mtume anapewa taarifa.
Inakuhusu nini wewe Muhammad na watu wako mpaka ueleze habari za vita vya Warumi na Waajemi na kupewa taarifa kwamba sasa hawa Warumi wameshindwa, lakini baada ya kushindwa kwao na wao watashinda fi bid'i sinin, katika miaka, ndani ya miaka. Maanake bid'i katika lugha ya Kiarabu ala al-aghlab ni miaka baina ya 3 na 9. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi sasa itakuwa ni zamu ya nini? Ya Warumi na wao kushinda. Hizi ni taarifa za Warumi. Kwa hivyo kwa lugha nyingine tuseme kwa sura hii na habari hizi, Qur'ani ilikuwa inafungua milango ya siasa ya kimataifa, milango za majeshi ya kimataifa, lakini kubwa kuliko yote, Qur'ani ilikuwa inafungua milango ya ideolojia za kimataifa. Ili neno tulipigie mstari. Wanaambiwa nyie msijifungie tu na Maka yenu na mipaka yenu, sio mipaka tu ya kifizikia, physically, lakini mipaka vile vile hata ya kimtazamo, ya kiideolojia. Fungukeni mjue kwamba kuna mambo nje ya Maka na Madina makubwa yanawahusu pia. Na ndipo tukasema katika suala la Qur'ani tutaelezea staarabu zilizotajwa. Ya kwanza ni ustaarabu wa Warumi. Qur'ani inataja tu zile headings, mengine utayapata kwenye hadithi, utayapata katika historia. Sasa hawa Warumi mkisoma katika historia na tukifundishwa na vitabu mbalimbali vimeandikwa, wao kama jamhuri, watu wadogo kabisa, nchi kama Tanzania jamhuri, wana historia ndefu. Ni watu walioishi karne ya 6 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Karne ya 6 maana yake ni miaka 500 na BC. Hiyo inaitwa ni karne ya 6 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa kama jamhuri. Lakini kufikia mwaka wa 27 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, mwaka wa 27 sasa walitoka katika mipaka ya kuwa ni jamhuri na kuwa ni himaya. Tukisema himaya tuna maana sasa ni nchi inayovuka mipaka yake. Hawa walikuja mpaka Afrika wakatawala, sio? Walitawala bara la Asia, Uarabuni palitawaliwa, Shamu ya kale yote ilitawaliwa. Ndio tunasikia miji kama vile Antiokia, Shamu ya kale ikiingiza hiyo Dimishki ambayo ni Damascus, Syria hiyo, Lebanoni, Palestina, zote zikiingia katika hiyo Shamu ya kale. Uturuki, vyote hivi vilikuwa chini ya Warumi. Lakini mpaka Misri kuna vitabu vya kihistoria vinaonesha katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki athari za Warumi zilikuwepo, athari za utawala wa Kirumi. Kwa hivyo Qur'ani kuipa jina sura kamili ni kwa sababu kuna maana katika historia ya mwanadamu. Lakini ukija kujifunza kama mnavyosoma katika vitabu, na vijana wengi hapa ni graduates wa university, alhamdulillah, mmesoma hata katika level ya kidato cha 5 cha 6, mmesoma kwamba dola ya Warumi ilianguka mwaka gani, karne gani? Mmejifunza kwamba ilianguka katika karne ya 5 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Lakini karne ya 5 inatajwa hasa ni mwaka 476 mpaka mwaka 480, mwaka 476 mpaka 480. Na kwa sababu hii dola ya Warumi iligawanyika katika pande mbili, mashariki na magharibi. Upande ule wa magharibi mwaka 476 wanasema ilikolapsi, lakini hii ya mashariki ilichelewa mpaka 480. Lakini leo hii nataka tufafanue mafuhumu hii na pengine tuisahihishe.
Kwa mujibu wa historia ya Uislamu. Tuielewe vizuri mafuhumu hii inayotangazwa katika vitabu sana, na tuone ukweli wa historia ya Uislamu. Ni kweli Warumi walikoma katika mwaka 480? Tabani si kweli. Kwa jambo dogo sana ambalo nimelitizama na nyinyi mnaweza mkaliona. Mtume alizaliwa mwaka gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezaliwa mwaka 570 baada ya Kristo kama wanavyosema, yani BK au AD. Kwa hiyo mtume amezaliwa mwaka 570. Historia inatuambia kwamba dola ya Kirumi ilikoma mwaka 480. Nadhani tumeelewana, sio? Kwa hivyo ukitizama mwaka 480 na mwaka 570 tofauti ni miaka 70, afu miaka 90. Na miaka 90 hiyo ya tofauti, Mtume anatupa habari za Warumi kwamba wameshindwa na wameshindwa, lakini watashinda. Ina maana kwamba bado wako hai, bado wanademadema, bado wana uhai, sio? Kwa hiyo hii mafumu tuicancel kwanza, kwamba ikiwa mtume kazaliwa mwaka 570, alipewa utume akiwa na umri gani? Akiwa na miaka 40. Kwa hivyo tutasema kwamba ni mwaka 610 baada ya kuzaliwa Kristo ndio mtume alipewa utume. Nadhani tuko pamoja ndugu yangu. Kwa hivyo mtume mwaka 610 ndio alikuwa rasmi ametumwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mtume. Sasa ukichukua ile 90 ukaongeza na 40 tayari ni ngapi? Ushakwenda 130 ya tofauti na historia inavyotaja, sio? Sasa turudi nyuma kwamba kutajwa kwa habari za Warumi ndani ya Qur'ani ilikuwa ni kuwafungulia Waislamu milango ya siasa ya dunia, milango ya mapambano na vita vya kimataifa, milango ya ideolojia zinazotawala dunia, na kwamba zinawahusu na nyie watu wa Makka, haziko mbali na nyie. Vita vyovyote vile vinavyopiganwa kawaida vinabeba ideolojia nyuma, yaani wale wanaopigana motive behind, zile sababu zilizokuwa nyuma zinawasukuma mara nyingi ni tofauti za kiideolojia. Ukiona kuna watu wanapigana vita bila kuwa na msukumo wa kiideolojia, vitakuwa ni vita vya kipumbavu sana. Si kama tunaelewana? Yaani hakuna msukumo wa kiakida wala wa kimtazamo unaowafanya wapambane. Hawa Warumi na Wafursi kina nani? Ni nani hao Waajemi? Ni Majusi. Majusi ni wale wanaoabudu moto na ni watu wa shirki, mushrikun. Kwa hivyo kuna ideolojia mbili, sio? Suala si mapambano tu, ni suala la ideolojia. Historia inatufunza kwamba watu waliopigana bila kuwa na motive ya ideolojia walikuwa na kichekesho sana. Kwa mfano wa Mongolia, kina Khan, historia yao, hawa watu wana empire kubwa walitengeneza wa Mongolia, waliua watu wengi sana. Wao walikuwa wakiingia katika mji wanaangamiza mji mzima, hawabakizi mtu. Kwa hivyo miji mingine watu walikuwa wakijisalimisha kabla ya mapambano, kwa sababu hawaachi mtoto, mtu mzima, wala mpiganaji na asiyekuwa mpiganaji, wanachoma miji na kuangamiza. Lakini ideolojia gani ilikuwa inawasukuma? Hakuna. Mnajua athari yake ilikuwa nini? Athari yake ni kwamba walipoingia Baghdadi mwaka 1250 wakaingia Baghdadi. Baghdadi ni ya Waislamu, ina university kubwa kuliko yoyote duniani, inaitwa Baitul Hikma au Darul Hikma.
The House of Wisdom. Kihistoria hii ni university kubwa inayofahamika, university iliyozalisha kina Al-Khawarizmi na wengine, aliyekuwa mwanafunzi akawa mwalimu, ambapo dunia leo hii inatumia neno algorithm kwamba la kisasa sana, algorithm la kisasa sana, lakini ni jina la huyu Muhammad bin Musa Al-Khawarizmi. Huyu ni product ya Baitul Hikma. Watu wa Mongoli walipoingia wakaitawala Baghdadi, wakataka kuua civilization ya watu wa Iraq Waislamu, wakaweza kutupa vitabu, maelfu ya vitabu kwenye mito. Mito ikabadilika rangi kutokana na wino wa vitabu. Ikawa majeshi yanapotaka kuvuka mto hayana haja ya kupata tabu, yanapita juu ya vitabu. Kwa kuwa hawakuwa na ideolojia, walipomaliza kuwashinda Waislamu walisilimishwa wao. Yaani wewe mshindi uliotawala watu, wale watu wanakushinda kiideolojia, wanakufanya wewe Muislamu sasa, kwa sababu unapokuwa na mtazamo wa kifikra unaokusukuma katika mapambano, sio tu kwamba ule mtazamo wa kifikra unakupa zile ethics za kupambana. Sio kama tunaelewa? Yaani Muislamu anapopambana na mtu atatizama, hatomuua mwanamke, hatomuua mzee mtu mzima, hatoua watoto, hawezi kukata miti ovyo, hawezi kutia sumu katika maji, watu wakijisalimisha hawezi kupambana nao. Anapokea lile, kwa sababu ile ideolojia sio tu kwamba inamsukuma katika mapambano yale, lakini pia inampa discipline ya mapambano, yani inampa nidhamu ya kupigana pia. Hawa hawakuwa na nidhamu, wao wanaangamiza, ni maangamizo moja kwa moja. Sasa Ottoman Empire, kama tutakuja kudokeza huko mbeleni, haya makosa walifanya Banu Umayya katika expansion yao mpaka kufikia baadhi ya mabara na hatimaye Banu Abbas, kuna makosa namna hii yalifanyika, kwa sababu Uislamu hauamini juu ya kuvamia wengine na kuwatawala kwa nguvu, na uvamizi wa kijeshi hauna nguvu kama uvamizi wa kiideolojia. Huwezi ukapambana na ideolojia kijeshi, bali ideolojia inahitajia mapambano ya kiushawishi. Nguvu za kiideolojia ni katika kuwashawishi wale unaopambana nao. Ndio maana kwamba wakoloni walipogundua hilo wakatuambukiza uliberali, ideolojia hiyo. Sasa hivi sisi tayari tumekwisha. Katika siasa yetu uliberali umetawala, katika uchumi wetu ni uliberali, katika utamaduni wetu uliberali, ambao kwa mtu asielewa maana yake halisi tutaielezea huko mbeleni. Kwa hivyo utaona kwamba hata hili suala la Warumi kutajwa, utagundua kwamba ni kwa sababu ya kiideolojia. Hebu turudi katika Qur'an. Kwa nini iwe kwamba ghulibati rumu fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, wameshindwa Warumi na nikawashinda Waajemi katika mapambano yao, fi adna al-ard, katika ardhi za karibuni, nchi ya karibuni. Nchi ya karibuni ni ipi? Ni maeneo yaliyotawaliwa na Warumi ambayo yako karibu na bara Arabu, bali ni sehemu ya Asia, Mji wa Antiokia katika maeneo ya Uturuki ulivamiwa, lakini Shamu ikavamiwa, kwa maana ya kwamba Palestina yoyote na Syria na Jerusalem. Hawa Waajemi ambao kwa hakika ni empire ya Wafursi, ndio Waajemi, inaitwa Persian Empire au Sassanid Empire. Ilikuwa ni civilization ya Wafursi, na walikuwa na historia ndefu kama mtakavyoona, tangu zama za Wagiriki walikuwa wakipigana na Wagiriki, wakiwatawala Wagiriki. Sasa hawa watu ideolojia yao ni shirki, ni umajusi, na Ahlul Kitabi ideolojia yao nini? Kitabu, Mungu, siku ya Kiyama, mitume na kuendelea, sio? Walipoipiga Yerusalemu wakatawala maeneo haya, walichokifanya baada ya hapo nini? Walichukua jisalaba kubwa Yerusalemu, wakalichukua wakaondoka nalo pia. Unaweza ukadhani kwamba sasa ni kichekesho, jisalaba lile lina kazi gani? Kwani walichukua? Kwa sababu ni symbol, ni kielelezo, sio cha ideolojia. Yaani kama vile tumewapiga nyie na fikra zenu, mitazamo yenu si sahihi, tumewashinda. Leo hii wewe ukitizama kwa mfano ramani ya Tanzania, si kitambaa tu, unaweza ukakiita kitambaa tu ile? Hapana, pale kuna viashiria vya mambo mengi sana, kuna symbol ya vitu vingi, sio? Mali zetu, utajiri wetu, sijui maji yetu. Kwa hivyo tunaamini kuhusu hivyo vitu, tunaamini kuhusu ukombozi wa kiuchumi, tunaamini kuhusu uzalendo na utaifa, kutetea vitu hivi. Maana ya serikali ni kusimamia vitu hivyo, sio? Ndio utaona hivi mufasiruna wanasema, nimechagua mufasirina wawili tu, lakini wengi wanazungumza haya, wawili wa Waislamu katika makundi makubwa ya wafuasi wa Ahlul Bait na wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait. Sheikh Sha'rawi katika tafsiri yake na Sheikh Ayatullah Makarimu Ash-Shirazi katika tafsiri yake, na wengi katika mufassirini, kwamba nini maana ya yauma idhin yafrahul mu'minun, kwamba siku itakapokuwa ni zamu ya Warumi, ni zamu ya Warumi sasa kuwashinda Wafursi, Waajemi, siku hiyo waumini watafurahi. Haya, waumini inawahusu nini? Nyie waumini wa Maka Waislamu, ikija zamu ya kushinda Warumi inawahusu nini nyie mpaka mfurahi? Jamaa, tuko pamoja? Labda utafafanua zaidi, labda tufafanue namna hii. Mwaka 614 tumezungumza, tumefika mpaka mwaka 610 mtume katumwa, sio eh? Kwa hivyo mtume alipotuma yuko Madina. Tukio la Warumi kushindwa lilikuwa ni mwaka 614. Kwa lugha nyingine ni miaka 4 tangu mtume atumwe kuwa ni mtume. Kwa hivyo yuko Maka, sio? Na katika surati Rumi Mungu anasema fi bid'i sinin, kwamba ushindi wa Warumi dhidi ya Waajemi ambao ni ahadi ya Mungu utakuwa fi bid'i sinin, katika miaka michache ijayo. Waarabu wakisema bid'i wana maana baina ya 3 na 9. Kuna akwali nyingine, lakini hizi ndo kauli mashuhuri, baina ya ngapi? 3 na 9. Kwa maana nyingine ni aqsal had maximum ni miaka 9, adna al had minimum ni miaka 3. Sasa hawa Warumi wameshindwa na Waajemi mwaka 614 kufikia tuseme miaka 8 baadaye itakuwa ni 600 na ngapi? 22. Sasa ndio ilikuwa zamu ya nani? Hapana, ya Warumi sasa kushinda Waajemi.
Kwa hivyo ahadi ya Mungu na utabiri, maana ule ni utabiri sasa, kwa sababu ni mtume. Mtume akatoa taarifa za kwamba bwana, siku hiyo watakaposhinda Warumi, yaumaidhin yafrahul, waumini watafurahi. Haya, inawahusu nini mpaka wafurahi? Ndio linapokuja swala la kiideolojia, sio? Suala liko hivi kwamba mwaka 614 Wafursi wa Ajemi walipowashinda Warumi, kwa kuwa wanashirikiana na makafiri mushirikina wa Kimaka kiideolojia, ilikuwa ni furaha kwa mushirikina wa Maka. Wakaanza kuwazodoa na kuwafanyia tashtiti Waislamu. Nyie si mnasema kuna Mungu na mitume, angalia mambo yalivyokuwa sasa. Warumi si wenzenu? Maanake ni ahlul kitabi, sio? Ahlul kitabi si wanaamini Mungu pamoja na ikhtilafu zilizokuwepo, si wanaamini mbingu na kuna akhera na kuna vitabu na kuna mitume. Wale mitume tunaowataja na wao si wanawataja, wanaye Musa, wanaye Nuhu, wanaye Yahya, wanaye Zakaria, wanaye Isa, pengine wana mitume na ziada na ziada. Kwa hivyo wana mitume, wanaamini akhera, wanaamini malipo, wanaamini mahusiano baina ya mbingu na ardhi. Lakini pamoja na hivyo wameshindwa. Kwa kuwa wameshindwa, mushirikina wa Maka ikawa kwao ni sherehe na kufanya tashtiti dhidi ya nini? Ya Waislamu wa Maka, kwamba mnaona nyie hamtuwezi, mambo kimataifa yako hivyo, nyie mtatuweza? Ndiyo ikaja aya hii ikisema yaumaidhin yafrahul, siku hiyo itakuwa ni zamu ya waumini kufurahi. Sasa kwa lugha nyingine, ideolojia za kimataifa zimewahusu, hazijawahusu? Zimewahusu, sio? Zile ideolojia za kimataifa zimewahusu watu wa Maka, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Ndio tunasema mara nyingi, usiseme hayakuhusu, yanakuhusu. Waumini watafurahi kwa mambo mawili kama sio matatu. Kwanza, watu wa kitabu wameshinda, tuna mambo tunashirikiana. Pili, watafurahi kwa sababu ahadi ya mtume itatimu, kwamba Mungu kaahidi na kweli ikatokea. Lakini kutokea kwake maana yake ni nini? Ni kutoa ishara ya kwamba nyie msifurahi bwana, zamu inakuja. Kwa mambo haya ndugu zangu, tuyatizame namna hiyo. Wewe leo hii ukikaa wewe kazi yako ni kusherehekea, watu tumewapiga nyie, tumewafunga, lakini nani? Manchester. Alafu wewe uko Tanzania unafurahia, yanakuhusu nini? Kisha ikija zamu ya Liverpool na wewe sasa unajisikia raha, leo tumewapiga. Nani? Wewe na uko Tanzania unakaa mnauda kwa mdomo, inakuhusu vipi Manchester? Ni kwa sababu kuna connection. Wewe kimtazamo tayari unaishi ulimwengu ule, sio? Utake usitake, unaishi dunia ile, sio? Uliberali katika utamaduni umeshakuingiza kule. Huo ni utamaduni wa kiliberali, sio? Upo bali umo. Kwa sababu mimi napenda kusema kwamba utandawazi umetufanya kwamba kila aliyopo yumo, lakini anadhania kwamba yupo ili hali yumo. Kwa sababu kuwemo kawaida ni kuwa ndani ya kitu na kuwepo kuwa nje ya kitu. Lakini sisi ambao tuliwemo na tumo na tunadhani kwamba tumo, sasa hivi tupo, hatumo, kwamba dunia imekunjuliwa, hakuna kuwemo, kuna kuwepo. Sasa hizi ideolojia zote zinatuathiri sisi. Waumini sasa wamefurahi kwa sababu gani? Wenzi wao kiideolojia pamoja na ikhtilafi sasa wameshinda. Yauma idhin yafrahul mu'minun. Tizama namna ambavyo ideolojia zina nafasi. Kwa dakika chache hizi za kumalizia, kwa wale wengi ambao ni vijana leo hii pengine hawakumbuki Mwaka 89 suala la kule kuvunjika kwa ukuta wa Berlin, Vyombo vya habari vikawa vinatangaza, watu wakagawana matofali, kuweka vipisi vya tofali kama ukumbusho majumbani. Lakini ukuta wa Berlin ulitengenezwa na nini? Ideolojia ndio zilifanya kutengenezwa, sio? Yaani Ujerumani iligawanyika mashariki na magharibi. Alafu wale watu wa kijamaa wa kikomunisti wa mashariki wakaona lazima wajenge ukuta kabisa, yani kilomita 45.3 ukuta. Ndugu zangu, yani hapa mpaka unaingia mkoa wa Kilimanjaro ni ukuta umejengwa tena madhubuti kutenganisha baina ya Berlin mbili, Western Berlin na Eastern Berlin. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni ukuta wa kutenganisha ideolojia, sio? Na ni fikra potofu ufikirie kwamba unaweza ukatenganisha ideolojia kwa ukuta. Yaani mawazo unaweza ukayatenga kwa ukuta. Tunawaambia hata watu wanaopigana dhidi ya magaidi, gaidi na ugaidi ni fikra na ideolojia kabla haijakuwa vitendo. Ukitaka kupambana na ugaidi, pambana na fikra kwanza. Ukishaweza kusafisha bongo la mtu yule, hawezi kuwa gaidi tena. Lakini wewe mpige utakapompiga, kila utakapompiga yeye ndo anazidi kung'ang'ania ideolojia yake. Yaani mwaka jana, mwaka juzi, kuna watu kule Daesh kule Iraki kule na ISIS sijui, watu wazima wengine katika mwezi wa Ramadhani wameshawishiwa kwamba wapambane kuua Waislamu wenzao, wanaambiwa kwamba utafuturu na Mtume leo. Yaani wewe ukifa katika somo yako hii, Mtume anakusubiri ufuturu naye, lakini unaenda kuwaua nani? Waislamu. Haya, huyu jamaa unamweza? Si mpaka umuondoshie hiyo fikra. Kila utakapompiga ndio unamsindikiza kwenye fikra yake, kwa sababu anataka kuwahi kufutari na Mtume. Sasa utaona kwamba dunia hii tuliokuwa nayo, wewe usipambane na mtu kwa kutumia mabavu. Ushawishi wa kifikra ndio unaoweza kupambana na fikra potofu, kumtoa mtu katika fikra zile, kumpeleka pengine. Sasa utaona kwamba kwa mfano mwaka 61 wamejenga ukuta ule wa Berlin. Ule ukuta, unajua kawaida nchi za kijamaa, ujamaa kinadharia ni mzuri sana, kivitendo huwa mtihani, mtihani sana. Ndio maana fikra za kijamaa ziliingia sana kwa wapigania uhuru katika nchi zetu, kina Kwame Nkrumah, kina Jomo Kenyatta, kina Mzee Nyerere, kina Jamal Abdel Nasser na hata wengine ambao hawataji, lakini wana kazi kubwa sana walifanya, na mimi huwa nasikitika sana. Kwa mfano mzee wetu, rafiki yetu Profesa Abdul Latif Abdallah, ndugu yake na Sheikh Abdullahi, huyu ndio mfungwa wa kwanza wa kisiasa Kenya. Mfungwa wa kwanza wa kisiasa, miaka 3 amefungwa, historia haimzungumzi. Na yeye alikuwa mwathirika vile vile wa fikra za kijamaa mwanzoni, lakini siku zilipokwenda kwa jitihada za shekhe, yeye mwenyewe anasema shekhe akamtoa kule, akamuonyesha hayo unayoyapigania huko, mbona huku ndio yako zaidi kwa namna nzuri, kwa sababu jamaa unaonyesha usawa, kugawana rasilimali, na hakika ni kugawana umaskini, nyana umaskini. Sasa kinadharia ni nzuri sana, nzuri sana, na kama ungewezekana, masha Allah, katika baadhi ya maeneo, sio maeneo yote, katika baadhi ya maeneo ukilinganisha na ubepari, lakini kivitendo umefeli, kila mahali umefeli. Hili ni kweli. Kwa hivyo ukienda ukitizama sababu ya kujengwa ukuta wa Berlin, aliyejenga nani? Ni Ujerumani ipi ilijenga ukuta jamani? Mashariki, eh? Unadhani kwa nini? Kwa nini haikuwa ni Ujerumani Magharibi? Kwa sababu kawaida nchi inapogawanyika kiideolojia, ile tafsiri ya kimaisha, kihistoria, tajriba inaonyesha ya historia, wale waliokuwa katika nchi ya kisoshalisti walikuwa wanakimbia nchi, maisha hawawezi, wanakimbilia kule kwenye Kwa hiyo ubepari. Na kule kuna vituko, ndiko tunakoishi sasa hivi. Kule ndiko ambako madhari ya maisha ni mazuri sana yenye kuvutia, lakini kuna haja ya kuelewa batini yake ikoje. Kwa hivyo hawa Wajerumani wa magharibi wao wakisema kwamba sisi ukuta huu tunaujenga ili kulinda watu wetu na ideolojia ambazo si za kwetu, lakini ukweli ilikuwa kulinda watu wasikimbie nchi, wanakimbia nchi hawa, wa ila waliua zaidi ya Wajerumani 200 kwa sababu wanataka kuhamia Ujerumani Magharibi. Sasa zimegawanyika zile, lakini ideolojia ndio ilikuwa nyuma. Mpaka sasa hivi ukizungumzia Korea Kaskazini na Korea Kusini, hebu pima maisha ya watu hawa, eh? Korea ya Kaskazini, na ni tabia ya nchi za kisoshalisti kwamba zinawekeza katika jeshi na silaha kuliko kuwekeza katika maisha ya watu. Yaani leo hii Urusi ni nchi ambayo kijeshi haitishii na yoyote, lakini kiuchumi, yani Urusi haikuanguka katika lile shirikisho lake kwa sababu ya udhaifu wa kijeshi hata kidogo. Ilianguka kwa sababu ya udhaifu wa kiuchumi, sio wa kijeshi. Kwa hivyo hawa watu wa Korea Kaskazini vile vile wamekuwa wakikimbia kwenda Korea Kusini, na jamii, familia zikatengwa. Yani nchi ni moja, mmekuja kupitisha mstari mkasema wa huku ni huku na wa huku ni huku. Haya, alikwenda kusalimia wajomba harudi tena, ashakuwa nchi nyingine, sio? Na ndivyo ilivyokuwa. Hata mipaka yetu sasa hivi imegawanya Wamasai wa Tanzania na wanini. Huku ukienda kwa Wapare huku kuna Wataveta sijui wa Kinani pale unakuta ni hao hao pia. Ukija sijui kwa wakina nani huku Bukoba utaona ni hayo hayo. Sasa hii mipaka haina uadui, alhamdulillah. Je, ikiwa ni ile yenye uadui? Ndio utaona Korea Kaskazini na Kusini namna ambavyo hakuna amani baina yao. Lakini motive behind ni nini? Ideolojia. Ndugu zangu, tapenda tukomee hapa.